Gilly Bonny Online TV.
Wananchi wa Arusha wamenituma zawadi kemkem, ikiwa ni pamoja na ng'ombe na mbuzi, na zimekwisha kufika Dodoma. Mheshimiwa Rais, nitazikabidhi mara moja. Lakini tunapokea pia salamu nyingi kutoka mikoa yote ya nchi yetu wakikupongeza kwa dhati kwa kazi nzuri sana ya kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi hizi,
Ikiwa leo ndio siku ambayo wengi walisubiri kwa hamu kabisa, siku ya ufunguzi wa jengo jipya la Ikulu Dodoma Chamwino, na mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani, ambaye alifika katika eneo hilo na akafanya ufunguzi, na kitu ambacho kimewafurisha wengi na wengi walifurahia ni zawadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani ambayo ameletewa ama amepewa na wananchi wa Arusha, ambapo Dr. Philip Mpango alikuwa katika ziara ya kikazi na wananchi wa Arusha walimpa zawadi ya mbuzi na ng'ombe kumkabidhi Mheshimiwa Rais, na ameongea kiundani kabisa. Nimekuwekea video hapo ambayo utamsikia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizungumzia kwa ndani kabisa. Usiache kufuatilia Gilly Bonny Online TV, pia usiache kuminya alama kengele kwa habari za kila siku na kila saa. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Twitter, pia na Facebook.
Tanzania, viongozi wote, meza kuu, viongozi wote walioko humu ndani, ndugu wananchi wa Dodoma na Watanzania wote mnaofuatilia shughuli hii kwenye vyombo vya habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, namshukuru Mungu sana. Ninakushukuru na wewe kwa kunipatia nafasi kutoa salamu fupi sana kabla sijakukaribisha. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo umelizindua asubuhi hii, Ikulu ya Chamwino, ni lulu ya nchi yetu ya Tanzania. Ni jengo ambalo lina hadhi ya nchi yenye hadhi ya kipato cha kati. Na mimi naona kwamba ni taa ya kuipeleka nchi yetu kuwa nchi yenye hadhi ya kipato cha juu ndani ya kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, natoa pongezi za dhati kabisa kwako kwa kazi nzuri ya kuongoza taifa letu na kuhakikisha kwamba tunapaki maendeleo lakini tunadumu katika amani. Na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie Tanzania nzima inazizima kwa pongezi na shukrani kwako kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Kama unavyofahamu, ulinituma mkoa wa Arusha na nilirejea jana kutoka wilaya ya Karatu, Ngorongoro na Arumeru. Na nilipowaambia kwamba ninawahi kushiriki hafla hii ya leo, wote walishangilia. Na Mheshimiwa Rais, niseme kabisa nisije nikasahau, wananchi wa Arusha wamenituma zawadi kemkem, ikiwa ni pamoja na ng'ombe na mbuzi, na zimekwisha kufika Dodoma. Mheshimiwa Rais, nitazikabidhi mara moja. Lakini tunapokea pia salamu nyingi kutoka mikoa yote ya nchi yetu wakikupongeza kwa dhati kwa kazi nzuri sana ya kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi hizi, napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Ikulu hii ni kazi ya vichwa vya Watanzania, ni kazi ya mikono ya Watanzania, ni kazi ya kodi za Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana Watanzania kwa kazi nzuri ya kupata Ikulu mpya ya Chamwino. Mheshimiwa Rais, ninapomalizia salamu zangu, Niweke msisitizo tu yale aliyosema Katibu Mkuu Kiongozi kwa watumishi wa Ikulu. Nawaomba sana jengo lile liheshimiwe na jengo lile litunzwe vizuri na litumike kwa ajili ya kutoa maamuzi na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuamua hatima ya Tanzania tunavyokwenda mbele. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo fupi, sasa ninayo heshima na nawaomba Watanzania wenzangu tulioko humu ndani tusimame tumkaribishe kiongozi wetu mkuu ili aweze kutuhutubia na kuhutubia taifa letu kwa ujumla. Asante.